Moja kwa moja tukienda mpaka Singida kwa Ukhti Mariam, yeye anauliza ni ipi hukumu ya mwenye kufuga mbwa asiyekuwa wa kuwinda?
Ni kwamba imekuja hadithi ya laana na imekuja hadithi ya kwamba hakuna malaika wa kheri wanaoingia kwenye hiyo nyumba. Ufugaji wa mbwa, na imekuja hadithi nyingine, hakika ufugaji wa mbwa taakulul hasanati kama taakulu annaru alhataba, unakula mema ya yule mfugaji kama moto unavyokula kuni. Kwa maana wewe unaofuga mbwa kiholela, na hili jambo kwa zama hizi watu wanajifugia tu, yaani unakuta mbwa wengi kuliko hata mbuzi alionao katika zizi lake. Anaona fahari tu, wakibweka, wakipiga kelele usiku, anaona ni kama kitu cha maana.
Naam.
Lakini ufugaji wa mbwa hauna kheri wala hauna baraka katika makazi yako, bali unajitengenezea kuwekwa mbali na malaika wa kheri na pia kuliwa mema yako ambayo unayafanya kila siku, kwa sababu mbwa ni najis. Mbwa hakuna mnyama ambayo amepewa hukumu ya mbwa katika mazingira ya atakapogusa chombo utoharishaji wake kama ilivyo kwa nani? Kwa mbwa. Bali unatakikana uoshe hicho chombo mara 7, na moja katika hizo usugue kwa nini? Kwa udongo.
Mchanga.
Sasa hii inaonyesha kwamba huyu mbwa anatakiwa achukuliwe kwa tahadhari kubwa. Tohara yake ni ngumu, kuishi nako kuna kula mema kama ambavyo kuni moto unavyokula mema, pia inazuia malaika wa kheri kuingia nyumbani kwako. Allahumma labda iwe ni mbwa ambayo amefunzwa na amepewa taratibu na nidhamu, akawa habweki katika nyakati ambazo sio za kubweka bila ya sababu. Wanawake wengine ni wabwekaji tu, kila kinachopita, ndege amepita anabweka, sijui kitu gani anabweka, yani inakuwa kuanzia kukizama jua mpaka hadi asubuhi yeye anabweka tu.
Naam. Sawa sawa.
Sasa hilo, hawa mbwa namna hiyo hawafai kuwepo katika miji ya Waislamu.
Sawa sawa.
Ama wale ambao wamepewa mafunzo na wakawa katika mazingira ambayo hawagusi vyombo na wala hawagusi mazingira ambayo Waislamu wanafanyia ibada na nini, hao wanaweza ikawa ni jaiz.
Sawa sawa.